Ashiundu. Mtu hapa Shilolo mahali. Mbao.
Sasa
Mbao.
Wewe umeona tu.
Mtu mbao mpaka
Wewe demu hujaiona, wewe umeona hivi shamba.
Unataka nini? Unataka nini? Unataka nini?
Nataka do.
Unataka do, unataka nini?
Nataka tu mama mtu.
Hatuko on. Hii ni episode 2. Kama ikiwa mbaya. Si tuanze kitu.
Awola.
Awo.
Safi basi. Ni Geoffrey hapa. Geoffrey Munga, ama ukipenda Lucky, ama ukipenda Ashi, ama ukipenda tu niambie, juu nawapenda wazee.
Sasa.
Intro.
Before nijipige intro hii Ashi. Ashi ni in full ni Geoff.
Ashi ni jina yangu nilikuwa kuna wasika wewe kama ulikuwa na
Wewe mzee amesema in full.
Sikelea kina Sejo mnajua.
Huyu mzee ameuliza jina yako in full.
Unajua kama Ashi, comment, tuta comment hapo
Wewe sema
Bana, in full. Wewe sasa umeambiwa in full.
In full ni Ashpak. Ashi, Ashpak. Unaelewa?
Wewe ndo Ashiundu. Mtu hapa Shilolo mahali. Anajiita Chashpak.
Shimala.
Acheni jokes.
Inakuwa Shimala band.
Acheni jokes.
Sawa.
So ni Benito Shmada.
Usikie nilikuwa nimeruka mzee. Mimi mwana mzee.
Cheni.
Nilikuwa nimeenda kuja mahali. Sawa basi mtu haraka haraka.
Shmada, Shmada, Shmada.
Angesema angeva white. Ah, awo, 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 awo.
Nigeuza
Ah, awo bana, sasa mna
Awo, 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 awo.
Ah, ni tricky hapa. Naweza ita Tricky Elvo. Na tuko on. Hii ni episode 2. Kama ikiwa mbaya. Si tuanze kitu.
Wazee so far nataka nishukuru watu wa Mazali view last episode. Any support, any form imepatiana iko sawa sana. Na so far mtu atakatana ni waombe. Tukiweza fikisha mazee like 100 likes kwenye episode wakati tutakana tu mtu anashukuru big time. So, nyinyi mmekuaje? Wiki yako haraka haraka tukirudi.
Sasa ni wiki yangu, si obvious lazima nijibu.
Wewe bana, naona mtakuwe.
Mbona wiki yangu nataka kuipelekesha haraka na maybe nilikuwa maybe nimejibamba msanii.
Bana.
Nataka wiki yangu iende.
Enda kuleta kitu short na maybe umejibamba.
Napenda vitu short and sweet.
Hiyo namuuliza.
Hiyo ni nasema. So wiki yangu imekuwa fiti. Kujituma tu hapa na pale. Si unajua samani lazima ujitume. So kujituma tu, wiki yangu imekuwa fiti. Sasa sina anything negative about wiki yangu imekuwa tricky.
Ah, so mimi wiki yangu nayo imekuwa tu best. Mabiza hapa na pale, mapiini nyingi,
Uma
baridi ndo iko.
Uma ni nyingi.
Weather ndo imechange bana, baridi napiga sawa, tukaa sisi tunaumia vibaya sana.
Be noted. Yeye jukumu nakutana na huyu jamaa na wewe ni female. But just
Na offer classes za ma skills by the way.
Hizo ni classes gani?
Si ameamua kuniintroduce. Ameamua kuniintroduce.
Sawa.
So hizo classes za males peke yake kama ni males na female?
Kwenye sasa
Males wanatoa do.
Ndio inakaa
Females ni free. No, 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 no. Sasa wazee unajua kama kwa sababu ya Premier League mazee, Manchester pale anacheza na Newcastle. Perform, perform.
Siku zombo tote.
Hiyo lugha nayo ngoja. Hiyo lugha nayo.
Mi kuna lugha zingine ukianza kubonga.
Hiyo lugha sio Wewe ni mwizi.
Utajua.
Hizo ni vizuri.
Ni hivyo. Hizi gani?
Sasa niko na story magazi. Mnanisikia hapo juu? Niko na story mazee. Sasa leo asubuhi. Leo asubuhi ya leo ni tarehe 13. So leo asubuhi mimi ndio nimeamka 4:20 ya mimi kama kawa bila mkapo mbao. Nachukua mambo yangu. So lakini nimeamka 5 sasa. Kwa hiyo nachukua 5 mbao. Kavuta vitu vyangu mazee nimekalia kwenye kama nimekaa nje ya nyumba. So kukaa hapo hivyo mlango inafunguliwa huko gate. Inashindwa hizi hivi watu wako nje. Ni giza. Kidogo kidogo na expect maybe ni video fulani hivi anapanga 3 huwa anapiga forms na asubuhi. So shajua tu ni dem fulani. But kumbe si hiyo dem. Dem fulani amepita.
Uchi uchi. Kwani unaishi place yenye mtu akifungua mlango unaweza muangalia?
Nilikuwa nje.
Wewe unaishi wapi?
Mambo yangu piga 4:20 nje ya nyumba. Sasa nje ya nyumba nimerelax nisikie gate inafunguliwa. So nachili na chiki dem fulani amekaa kama nilipita.
Eh.
Hajaniona Nasikia anaanza kulialia nashindwa rada sasa rada anasema punguza sauti yako baba. Sasa nashindwa yule rada tena anaanza kulia. Ndio nikasema acha nijitwike kazi ya kuuliza shida itakuwa gani. Mimi niache excuse. Na niko 5 am. Like something am manze.
Achana
Am. Dem tu amekuja kwa mlango fulani amegonga mlango ikafunguka sana hadi akilia. Nikaanza niache. Nikamkaribia.
Alikuwa ameiva.
Kumkaribia alikuwa ni mleka. So sasa aliweka standard.
Ndio maana ulienda usaidizi.
Sasa mimi nilikuwa tu matulia. Matulia. Si mimi nikaenda.
Sikuosha tu vitu zako.
Mimi nikaenda kumsikizia. Sasa nilifika. Unajua bede sijaagi miaka kadhaa sana. Nimeagiwa nimekunywa fulani.
Yaani wewe umeenda.
Kaa nani amenihaga alafu unajua sasa nianza kunihaga kwanza. Mazee mpaka nimevaa trouser zangu fulani hivi pale itakuanguka. Sasa nikishikilia ndio mazee mambo kukonda nini.
Hiyo wewe umembao.
Sasa
Umembao mpaka huyu msee amembao mpaka imepigwa.
Wewe umeona tu. Wewe demu hujaiona, wewe umeona hivi ushambao.
Umekuwa
sasa
Ah.
single for long design hadi ukiona yani hug yako tu ya kwanza tu hivi
single.
Wewe utawakata mashetani.
ina mbao mpaka
Utakata mashetani. Bana 5 asubuhi una
Sasa
kila mtu ako na taste yake mzito.
sasa ni forward, sasa ni forward, sasa ni forward.
Sisi anapenda mashirika.
Sasa si ndio amenihaga akaanza kulialia hadi akachange position za kunihaga. Sasa amenihaga sijui hadi akatoa mkono sasa akakuja akanishikilia huku nyuma akaanza nikashindwa huyu kwani tena nimekuwa wapi? Tunaagaga anaanza kulialia. Alafu yeye anaweza hivi saidia kwanza. What do men want? We, nimetumwa na Sonia niuliza wavulana. We man, what do you want? Mnataka nini? Mnataka nini? Wewe unataka nini? Wewe unataka nini?
unataka do.
Unataka do, wewe unataka nini?
Sema tu mama mzito.
So sasa si ameanza na hiyo ya kwanza. Mimi nikamwambia relax, mzee, kunywa maji, relax, nini, maswali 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 maswali, akaniambia akapiga story yake. Story yake nasema long story short, alikuwa anafanya na boy wake. Kwa sasa yeye na mwalimu wake walienda bash ingine nao bash wakacheza mpaka vini last minute. So penye boy wake alikuwa link na yeye kwa bash. Ile ya kwanza ilikuwa. Na huyo boy alikuwa anatokea kuwatch game ya finali. Huyo mwenyewe pia akachelewa kwa after party ya finali. Si ndio? Sasa huyu dem naye yeye kwa bash tofauti, huyu boy kwa bash tofauti. Dem amepiga bash mpaka saa hii asubuhi. Anapigiwa simu na asina plotmate. Anamwambia wewe kuja, Amo amekuja mlango yako. Sasa si dema rada dema nimekwambia ametokea kwake, anapata Amo anafika gate anarudi nje. Babe nini baya wewe enda ukae na watu malaya ni malaya. Shakula moto ashaishia. Dem kuvuka hivi walai. Walai. Lazima mlango iko chini. Bana wanaume tunatumia nini? Mnaangusha mlango ya chuma chini, frame iko chini. Vijana, yaani hiyo ni kumbao, ni kumbao, unataka tu kupenda umekuja ni nini sikupata hiyo point.
Uko sure ni mlango wa chuma ilivunjwa?
I don't care, bora ni mlango ni ngumu manze. Kuna place kuna chuma, kuna mahinge, kuna chuma.
Ama ni hizo milango fulani za umoroto hiyo ni mchaki ikipiga goti
So jamaa
Mimi
inaingia mpaka ndani.
so
naona tu wase waache kutumia hizo vitu mnatumia mkijificha. Wewe huyu jamaa alikuwa soba, alikuwa sawa.
Si nakwambia jamaa alikuwa kwa ile form ya finals, alafu sio kulikuwa na party bado kwa kusho. So ni kama ilikuwa link na manzi yake na hapo ipata kulink. Na manzi yake naye insist kwa fact sasa nikwambia kwenye ile bali ya nimeanza kumwona anaficha ficha na akilia nini akisikia na yeye anaongea kwa simu chini, nikasema acha niende nisikizie. So nikamwambia excuse excuse
Wajifanya caring man.
kidogo madawa ile. So excuse excuse au ipate mali akagundua nienda na kujibu saa 11 asubuhi naenda na kuleta. Akasimama. Nimefika kasha nipiga hapa. Amenikamba kamba hapo 3 minutes nikarudisha nikamwambia tulie.
Hiyo hug na kukukoroga.
Bana.
Bana bana
Slapisha kichwa hivi. Hiyo ni five.
Nye
Ndio bra challenge lazima.
Ah, no.
Juu alikuwa bado kwa mabasha, alikuwa ameiva no bra nini nini. Sasa kidogo kidogo hivi kichwa alianza tena nikajua yenyewe huyu hapana. Anaanza. You know, I'm not drunk, right? Nikamwambia yeah, no. Yeah, so wewe ni mbaya na you man. Eh? Mimi mnatakanga. Hiyo maneno kama ya tano sio kia kupigia imejaa kwa kwa. You're stupid, you are me. So anyway, generally ameniambia ni amenichapia ni waulize hivyo kenye mnadai, but that aside, that aside.
sasa acha nikuulize.
That aside, wacha nikwambie hata kibibo. Mimi mpaka hapo nimemtetea. Si ndio? Mpaka hapo nimemtetea.
Eh eh
Kibibo na yeye ni nimeshampiga piga magali magali za media jacket. Lakini mingi hivi jacket za mazoea za. Sisi mimi mzungu ikawa imetokea hivi anamwambia sisi umegonga na baada ya jacket akafua. So wewe fanya aje?
Wewe ya mara kwanza nikwambie kweli, mimi nakwanga msaada zako kufungua hii kitu. Na hapo tunafunga kama 9 am, 10 am, so bado mapema, wewe tulia tu. So nikienda kwa yeye kurudia maswali mbili mbili tatu kidogo chini ile tena nipe. Tulia hapa.
Hiyo kitu ungechukua ungeingiza kwa nyumba.
Boss, huyo manzi alienda alikaa kwa nyumba yangu, I think a total of tops ya 40 minutes. Akaendelea kugonga mara nyingine tena nyingine, sasa akafungua. Manzi aliingia. Kitu around before 6.
Yaani
Aliingia 6 something, 6 something am.
Yote ni watu umekuwa tu ukiangalia tu hiyo.
Sijafanya shit. Sasa bado nasema
Sasa we
nasema najaribu kuwa mjeni, nimwambia kwa kama ufanyika bado ni machama bongo hivi, alikuwa mpaka njaa, mtoto ametoka sherehe asubuhi hapo njaa, nimepatia bongo zako na nini na nini na
Nyinyi ndo wale mkiona ngadema ako kwa shida, mnaona hapo ni opportunity. Mna take advantage.
Just being hospitable.
Ah, Hadi usha hug.
Opportunities.
Ai, bana.
Amehug mpaka inaanguka.
Wewe mwana tu dem ushambao hatu mjui. We bana.
I was taken advantage of. I was
Ah. Okay. Na wewe ndio ukamleta kwa keja.
Sasa si amekaa ametoka kitu 5 hivi, tumegonga bonga, tumejuana, mliza maswali za mpuzi, tumeingia hivyo 6 6, ameenda kwa yule boy, amepata huyo boy sasa ameanza kunifungulia. Boy kunifungulia, yule jamaa akiingia. Basi ilifika hata saa 2 hivi nikaenda tena Afrika yangu ingine tena hivi, napiga lapi yangu hivi mpira hivi narudi. Saa 2 na kitu hivi. Nashukuru maybe by now yule maisha yake. Yule jamaa anatoka hapa saa ngapi? Naosha vyombo, nataka kupiga hii form fulani. Maana manzi anatoka saa 5. Kwanza aliingia hii tip 5 am, mimi nikamweka from 5:40 ish mpaka 6.
Sasa maybe bado alikuwa anasaidiwa.
Pale, Aliingia pale kwenda kusolve, like kwenda kulilia juu boy anasema ule boy ni boy wa boy wangu. Ni best friend wa boy wangu.
Unapenda udaku.
Sasa
Unapenda udaku mbaya.
Hizo sasa ulisikia lini?
Na ananielezea kitu nileta kwa sasa ananiambia
Ni madhe.
kuna mmoja wa chali yangu hivi nikaja naye nimwambie boy zake ananisikie bana waone wana. So ndio ameenda huko hiyo 6 maana ametoka saa 5, nikasema yenyewe nimechapa. Nimechapa. Saa 5 nikwambie saa jauma. Ah, nikwambie saa
Sasa unaona? Sasa ah, wewe unakuwa unafikiria upuzi sana.
mimi
Yaani Sasa unataka kufu wewe uliwapata.
kutoka 6.
Sasa Ah, wewe yaani wewe ulikuwa unafikiria tu ule maji sana huko.
Sikia bro. That is incriminating information.
Ah, wewe ulikuwa unataka tu kuma huo manzi.
Wewe huko nyuma. Sikia,
Zii. Wewe ulikuwa unataka tu kuma huo manzi, ukaona ameenda kwingine, sasa unaanza kufeel vibaya. Eh, ah. Zi. Acha wewe bana.
Yote Mungu amembao.
So akiona manzi ameenda kwingine anafeel vibaya. Sawa. Hiyo riba achana nayo tu hivyo bana. Achana na hiyo riba hata. Hiyo riba. Hiyo riba lenga.
Bado tu, mjue bado tu. Hiyo kitu ni mabaya.
Si unaona? Ah, achana na hiyo riba hata.
Hiyo riba
Hiyo ni madhe. Firing ka wenzako.
Yaani ningefete
Hiyo ni riba kuna ba. Wewe tupiga tu riba. Juu feel vibaya.
Lakini madem sijui shida hukuwaga gani. Unapata mdem anaogopa mende, but kifo chake ndio anakipenda. Shida hukuwaga gani?
Hiyo ni kali, hiyo ni kali.
Unajua ukasupport wewe hapa ni hizo upuzi. Mwende wewe uko pale.
Bana, so usikii kuna kampo fulani Kanairo Zetech. Kuna this
By the way,
Kaka ndio.
Kuna hiyo nini
Kwani Zetech kuna main campus na maybe town campus. Ah, yeah, mimi naongelea main. So kuna this lecturer mama, sijui ni mama man is ni female figure. Manini inaitwaje? Mastudo amekuwa akilalamika ati anataka sexual favors kutoka kwao ndo wapatie marks. Bro,
Nimesikiza hiyo riba bana.
Bro, lecturer sasa niko mzito.
Nilicheck. Lakini hizo hiyo ni watu wangapi? Juu unajua wanaume wengi wananga marks.
Swali ni hiyo kuo inaweza beba
So
Zi zi zi
yote.
bwana, ona
zi zi bana.
Fear wino.
unapewa the na unaongelea mzito.
What? Na usikii, unaona?
Ingia huko ndani, piga signature yako utoke.
Unaona kuna msee hata kuwa na max juu anategea huko.
Ili mimi na feel bana, ukipewa ile kitu tena ndio expose hiyo kitu.
Ah, vitu ah, zi mi na disagree hiyo.
Hiyo hiyo mpaka itishe tena
Na disagree hiyo. Hiyo na disagree.
We kia saa hii manzee, kama umefika hapa tafadhali like hii video.
very much.
Mimi niko maduya kama kawa sijali. Alafu nimekumbuka kitu kingine bana, editor
Tunaweza like talk talk.
Kwambia shiuni
zua upigie kama posta pia kama anawekea hata maposta bana. Kisha utamzee eka account yake hapo, profile yake apate ya umenunua unaenda unafanya vile unavyofanya. So hiyo ameenda shout out, sipofanyiwa ujie shout out yake, yani nitambe shout
so
Hiyo tu upuzi.
sasa naongea umafi. Kwani leo umekula nini?
Bana.
Unaongea tu umafi.
Hizi vitu unatumianga ukijificha hizi za kuland pabaya.
So sikii kuna inaitwaje huyu kuna huyu politician Malala, sijui kama mmekuwa mkifuatilia story fulani from kuishia kufanya rehearsal to the next day kushikwa to the next day kuchapwa na wasanii walichapwa kwa hiyo klabu fulani pesa alikuwa anapiga sherehe.
Yeah.
So sijui nyinyi mna feel kama venye Malala amekuwa ametumia mastude people waja before tumie, as in, kama unataka ku reach a big audience lazima utumie msemo anajielewa. Kama uko below 18 obvious bado ku make decision lazima consult msee, si ndio?
Yeah.
So sijui alikama hapa aje na shule mpaka come to agreement hiyo play yake fulani ipitishwe mpaka ifikie audience ama ifikie hiyo situation wanavurutana na gava. Kwani kitu ikiwa high court ama ikiwa si unajua kwa drama festival kuna kuorganize levels, kuna level ya chini ukipanda mpaka ufike national, nakumbuka ilikuwa ni national.
Yeah. Yeah.
So kuanzia ikiwa county maybe, kwani gava iko ijui shit kuhusu hiyo play?
But then nilikuwa nataka kuuliza kitu kama hiyo.
Sasa wanangoja ifike national ikuwe big deal hivyo, hadi wanatia gas watu wa shule bana.
Ili
Meaning hivyo ndio huko play na hiyo maji inatumika kutoka huku chini mpaka huko juu.
Play inakuanga hiyo hiyo moja ndio.
Oh, sasa mbona mrudie rudie the same same shit watu wakiwa, sorry, mbona mrudie rudie the same same play watu wakiwa wana watch?
Wa change. Sasa mkiwa kwa hii level mlikuwa na watu ya hiyo level.
Yes.
Mkienda huko mnapata different competitors.
So ni repetition tu either way.
As in, play ni repetition, lakini levels ndo tofauti.
But anyway, kuna kitu
Yeah.
nimekupata,
Kuna national tunajua ni
In fact umesema tu playing the same but judges watakuwa tofauti because majaji wa county si majaji wa national.
Yeah, majudges watakuwa tofauti.
Yeah.
Yeah.
But anyway, sasa kuna mtu anapungukia huko nyuma. Anyway, unaona wamesema topic, unasema kuna fulani nimeona jana nataka tu tufikirie. Mjambazi mtu anasema na hate, unasema na hate on Ruto, lakini imagine, I think ni news ya jana, if not jana majuzi, I think 12 jana, that there's a side in Lodwar hivyo North Kenya. Wazee wale wazee wameshafikisha I think over 142 deaths. As in Ethiopians huwa wanaingia hivi Kenya. Kwanza tunapo Turkana hapo hivyo kwa area tu. Kuna tu chuo constituency umesahau jina yake. Wametengeneza a whole field ya kuzika tu sababu wameuliwa na Ethiopians. Time wenye wako kwa hizo mafishing hapo Turkana.
Yani Ethiopians wanavuka side yetu ya Kenya tena wanaua watu wetu tena wakirudi tena
As in but sasa obviously inamaanisha maybe ni Ethiopians tu, maybe watu waje, maybe tu marui, maybe magans gangs kukaa hizo wenyewe. Sio obviously Ethiopians wasingekuwa kati yetu, but like na feel unajua maybe kuna kaganga hapo hivyo kwa vitu kama hizo, for
ama bandits hao
Yeah.
example. So like wametengeneza a whole like mtaa, wanaweka tu makaburi za wasee, sio? So what we thinking ni mazee, kama tunaweza kuwa tuna fight mazee security border yetu mazee, tuko na internal whatever threats kutoka kwa external what these countries, na tuko na a whole KDF, tuko na whole defense force, then hizo vitu zinakuwa deployed wakati sijui ati wanafunzi wanacheza game, wengine wanafanya iko za kuoka, sasa wana deploy wasee
bana.
Yeah.
ama polisi wanao deploy mazee kwenda kushikilia mabodo watu wana by the way, sikudanganya, jana walikuwa wamehesabu watu 48 something, Citizen ilikuwa imetoa ati walikuwa 40 something wamezikwa.
Ah,
I think hiyo wiki ati walikuwa wameenda fishing hivi like kama nini, alafu wakashambuliwa. Hii kitu imekuwa ikifanyika sasa hivi wamefika hesabu ya 140 something, I guess. I don't know, I'm not sure of the figures, but the thing is, ni recurring Behavior.
Mimi na feel
Kutoka kwa na imagine hiyo place ni constituency, hiyo place iko na governor, iko na everything, alafu bado tuna mismanage manini priorities. Badala ya kuchukua polisi kupeleka huku, tunapeleka
Mi naona gava ni kaa inajuanga venye wasee huingia ndani.
Mimi na feel
Ukifungua hiyo page, hiyo ni page nyingine mpya.
Gava.
Unadhani mbona wametoa vetting? Unajua vetting.
Gava inajuanga kila kitu ina happen.
Actually, sababu leo ni
Mimi na feel gava iko na leaders wenye wako incompetent, ndio maana unaona hizo vitu zina happen tu zinafai ku happen. Kama mapolisi wa kuenda kufight na maybe hao wasi unasikia wanaowase huko Yesu umesema wanapelekwa wakapigana na wakati ya gas watu wengine.
Watoto wadogo bana.
Manze.
Mimi na feel tu gava yetu tu iko incompetent.
And then by the way, ulisema ulikuwa unaulizia like kwa nini perception ya wasee kwa hiyo kitu. Mimi naweza sema, sijui kama nishasema ama nini, but mimi naweza sema hakuna vile unaniambia kuna noma by watu kuportray ama kudepict kitu yenye ina happen in the real world. In the real world ni kuna mtu mwenye anafanya mbaya na ni president. So wakiweka in terms of a play ama in terms of a wimbo ama in terms of what, hiyo ndo kazi ya hizo mavitu, they are used to educate wasee to the society.
By the way.
So hii ni kama ni inaitwa jile reflection, like lazima uongelee tuna happen. So hiyo ndio kitu yenye tuna nini nayo. So hiyo ni blunder prezo. Kama imejileta hizo noma ya tuna hizo noma zake. Ah, na hata bado kuongezea leo tu bado tunawatch kama video nyingine kuna watu wa Mr. Beast.
Na buda
Mr. Beast ni the highest YouTube subscribe, whatever whatever. Huyo jamaa mazee ametoa vitu zingine tunaonyesha amefanya vitu mob sana Kenya, mob sana place fulani, I think ni Kajiado. Amefanya, ametengeneza mahosi, ametengeneza chuo, ametengeneza maplants, ametengeneza greenhouse, nini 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 nini. Hizo zote amefanya mpaka like mashamba nini, ameamsha chuo yenye ilikuwa imekufa primary school fulani and everything and everything. So kama ilikuwa like a challenge, basi huyu msee anakuja Kenya na kutoka hiyo, na sisi tuko na government, tuko na working system na kutoka hizo. It's just new because in fact kuna vile akachallenge akaandika the reason inafanyika hivi ni juu kuna venye politicians wanajua lazima wacheze na hii mindset ya kuweka wasee wabaki kwa hii stage ya kuwa kind of poor, ndio pia hawa wabaki, ndio hii level zibaki, kuna hii hierarchy inafuata. So hakuna vile unaweza leta kuelimisha wasee, then in the end watakuja wakuwa smart kushinda. So wanatumia hiyo theory ya utoto ya wanaogopa ku inaitwa kufanya nini, nimesahau kabisa, nimesahau hiyo jina, nimesahau.
So gava inafaa iangalie shida za wananchi kwa ground.
Wacha nicheze.
Unajua ile story
Wakuwe serious,
Manzee bana gava.
ile story za unasikia tu bana, unajua kuna places watu wanakufa juu ya drought mzito.
kuwe serious.
Yeah, iko mob sana.
Ah,
Kuna places watu wanakufa juu ya flood.
Afrika Afrika ndo manze iko rich nini, iko favorable for every type of farming.
Na kuna
Na ukifuate dream.
mi hata mimi mwenyewe na feel Kenya we have a long way to go, but na feel hiyo place lazima tutafika. One of the fine day hiyo place ni lazima tutafika.
Nafaa tufike huko.
So yeah, obvious kufika hiyo place tunasema lazima tuanzie grassroots level leadership yetu, tunafaa tuianzie hapo kwa nyumba kumi, mimi as an individual naenda kupiga kura na piga nani kura. So hizo vitu zote tu zina revolve around wewe mwenyewe as an individual to make your bold move. So my guys, tuki make decision tufikirie, tuache fikiria kama ashiwoto hapa.
Sasa tuambie hiyo riba ya riba zako tunajua ushamaliza sasa. Sasa tuanze kitu.
Wengine niwaambie,
Ah, hizo mariba ziko mob sana.
we mnadhani kwa hii dunia who is the youngest DJ? Ama the youngest DJ anaweza kuwa 9. Walai. So tumaanisha basi ya Kenya, basi Kenya
Ya mimi najua Mkenya miaka 9.
Ni nani?
Sijui ni mtu fulani.
Oh, ushaimcheki? Na ninafanya research. Basi tena nimepata na video my guys and them. Hata ilibidi ndio like nikaandika chini mapema. Nimepata na video ya dem fulani manze ana mix na kwenye miaka 9, boss. Na ana mix na set na deck manze.
Anafikia Dex ama Dex ziko chini.
Naweza play huku nyuma watu waone. Ama siwezi play hapo background watu waone.
Kwa nyuma ni vitu serious serious zito kuendelea na story.
Endelea na riba yako. Si uli watch. Sasa endelea na hiyo story.
Kwa nyuma ni vitu serious serious.
Guys, DJ JD aka anaitwa CJ Wambui, huyo dem kazi safi sana man. Then that ilifanya nikafikiria, oh, by the way, nilikuwa naongelea story ya DJ kwa sababu nilikuwa kujiuliza challenge.
Unadhani wewe, okay, wazazi wako wana nitaje, wanapitisha genes za pia ni yao kwako, kama tuseme talent zao and stuff? Like ile riba yao unasikianga kama msee ni futa ni futa hivyo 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 hivyo, so inakuanga inaweza kuwa hivyo because huyo mzee buda yake ni DJ kwa sasa, like I'm sure si wewe unaona hapo hapo.
Bana, jeans wazazi upitaga kupitishaga majeans kwa watu. Hiyo ni
Ya talent, genes ni mingi.
Kazi ya talent.
Inalingana umechukua gani. Ila kwa sasa wewe umechukua futa, maybe wewe umechukua mokora kupiga piga makelele. Wewe umechukua
Ama maybe umechukua tu ya kukosa akili tu.
Ya mzae maybe kufanya tu kitu yoyote. Lakini unajua jeans lazima zitapitishwa.
Tunapatanga msee ni mpumbavu juu mzae wake alikuwa mpumbavu.
So mkichagua partners pia wanataka mapenzi.
Tunasema hii
Chagua msee mwenye hataki kufikiria mziki, hii nyumba itakuwa inaongea tu watu.
Sasa unasema aje sasa?
Bana, kuna leo ni Sunday. So obvious Sunday sisi the whole world wasoishaka church. So kuna pastor Sangana.
Wewe umecheki hiyo vida.
Sangana bana. Bana, wewe unaenda church alafu unaenda kulala mbele ya pastor hivi. Pastor anahubiri tu wewe unalala.
Giza hapo nani mwenye makosa?
Bana, mimi na wewe ufai bwana, lakini usingizi ya church na kuaga tu tamu. Kuna tu vile design fulani bana, unatulia tu hivi kiasi, unashtukizia tu shetani
Lakini sasa ule pasi pia, lakini ule pasi pia kufanya vipi? Buda alipiga ule msee kofi. Unasikia ile kitu msee anakwambia mpe chapo moja. Alipiga ule msee kofi bana, akarudia. Sasa hiyo ndio kitu mimi niliona nikaa.
Bana, mi bado nimelala.
Bana. Unajua, mi naona angepiga tu moja basi.
Kuamkia na
Angepiga tu moja. Bana, ule msee kuamka akarudia manze.
Lakini hiyo si fiti.
Hiyo si fiti.
Hiyo approach ametumia kumslap huyu msee.
Tusikii kuna wengine wangeamka tu mangumi.
Sasa
Mimi naamka tu mangumi bana.
Na ni mimi hapa, mimi naamka na ngumi. Naamka hivi kama nimekushikilia, oh, hapo ndio niangalie.
Hawezi fanya hivyo kwa nyumba ya komanda. Nyumba ya komanda.
Alafu ule jamaa
Nyumba ya komanda.
Ule jamaa alifeel aibu bana. Unajua walikuwa wale wasi wanakanga pale mbele. Alikuwa tu jamaa.
Hiyo time fulani akimfuata na wana tu akiambia kwa kamera.
Bana.
Ni kambe tu ni kitu yenyewe.
Akampiga kofi ya nguvu.
Akampiga kofi.
Ndio nao mapasi.
Umeamka hivi lakini bado msee
Hao ni ma content creators.
Sasa mwingine ingine.
Piga bara ingine tena.
Buda.
Amkukae huko nyuma.
Ule ni content creator, ule si pasi. Juu kama hadi anafuata ule msee na anaita wase wa kamera TV. Yeye ana shoot content.
Lakini
Chale, chale.
mapasi wa siku hizi bana, na feel content ndo mambo yote.
Bana,
Unaweza pata pasi ameingia TikTok tap tap.
Hao wakomboka. Hao sasa wakomboka.
Chill bana, itisha goja weno hapo kwa katikati ya wiki uite hiyo fellowship fulani wasio nini ngojea sana.
Bana. Manze.
Lakini stories za online hivi ati tap tap TikTok, really pasi.
Pasi hiyo mchezo wa kutap tap TikTok bana, mapasi mkome hiyo mchezo. Hiyo ni kushoot content bana. Hiyo si kunini bana.
Mtumishi Maria.
Kuwa mtumishi mwema, mtumishi mwema ama wanasema aje? Wanasema aje? Anafaa kuwe pasi mwema.
Mtumishi mwema.
Zimeshika. Na nilijua huyu jamaa topic zake haiwezi kosa relationship. Sawa sawa sawa, tuendelee. Huyu mzee
Tuongelee long distance relationship.
Relationship lazima ingekuwa.
Eh, na sio ndio content ya social beings.
Bana, long distance relationship hiyo ni kitu ilikuwa kitambo.
Oh.
Bana, hiyo nayo ni upuzi.
Sasa basi,
Hii kitu hakuna siku hizi.
So that is your thought.
Kitambo naye nilikuwa na feel kwa ina work. Ni kwa wazazi wetu. Unapata mzee anapiga hela huko ina work. But sasa siku hizi kila kabisa mzito.
Ah, kuna sahihi.
Utagongewa mzito. Kwa utagongewa.
Wewe unapiga
Na si mlango.
Hiyo ni upuzi sana. Achana tunayo.
Eh, unasema dem na wako uko naye hapo.
Sika uko naye hapo. Bula long distance relationship I mean. Ili huyu dem mpatane lazima msee ametravel.
Umetoka shamba mahali umeenda kumwangalia.
Unaenda Loitoktok.
Ambaye amekuja hivi.
So Manze hiyo kitu naye muachane tu nayo, mtaumia tu bana, mtaumia vibaya.
You let your tears.
So achana tu nayo.
Sasa design uliumia ile la sehemu kiniambia tuna date ile fulani sijui alikuwa anatoka sijui Mombasa.
Huyo ndo maana ameleta hii riba.
Ile yake fulani sijui Aisha sijui Aisha. Ndio maana Aisha Aisha Aisha.
Ndo maana anaitwa, ndo maana sasa ukaamua ujita Ashi.
Ashi. Juu Aisha.
Oje, siko nimerada. Ashi. Sawa sawa sawa. Tuendelee.
Bana long distance hakuna. Only
We unaionaje? Like we
una feel inaweza work.
Unajua relationship inaweza work.
Hii kitu wana exist.
Hata Hata ikuwe the longest distance inaweza work.
Ah, long distance.
So hiyo kitu unaona factor mnaona mnaweka main ni si cheating.
Hapa. Eh.
So hii itafanyika hata na short distance.
Hiyo ni mambo yote.
Haihitaji distance ndio hicho ifanyike. Cheating hata
Lakini long distance.
Long distance ni mbaya mzito.
wewe unajua umecheat. So unajua una cheat man.
Mimi sijasema najua.
Nyaka shingo.
Ah, wewe unajua wewe umecheat.
Ah ah.
Mimi si cheat. Mimi sisema.
So mimi sasa hivi mambo na kilometers kama
Mimi cheat na wamama.
Eh.
ni sidanganya.
Kucheat na ama Gen Z. Gen Z itasumbua.
Men have devised methods and ways of cheat, and women have also countered our own wakatengeneza zao za kupea cheat. So kucheat haihitaji distance. But long distance inazaa.
Bana, ah,
Inazaa kwa sababu
Haiwezi.
unaona lakini bado si inazaa.
wewe ile ule miaka fulani wa Mombasa ulikana kolo. Kama si Kama si kitu 3 3 months.
Leo ni gani? Bana, kama ni wangu nimepaka Mombasa bana. Hebu nienda bila huyu.
Kila time tu kila time huko wanatulilia tu
Bila huyu.
Alikuwa
hapo Aisha shiki ashike simu
Bila huyu.
Aisha, kumbe ni Aisha ilileta hii jina.
weekend. Weekend weekend kumbe Aisha tupigaga ni chipo kila wakati.
Ah, mimi siku. Oh, ufalali wewe, hiyo kitu haikumaliza hata 3 months.
Bora bora ukiende.
Hata 3 months haikuisha.
Huyu mzee
Bana, acha niwaeleze.
Z
Acha nipige story. Acha nipige story.
lakini relationship yako ndio imekuwa gani?
Napiga. Mimi nakuwa kama story. Zizi.
bana, we relationship zako zinakuwa
Nataka story zangu behind the scene ndio. Kwa nataka story yangu.
Mademu fanyianga kitu.
Niko na story tamu. My darling life in campus.
Ah.
Hapana, hiyo ni hadithi ya ufala hiyo.
Wewe unajua unaita mtu.
Hiyo sito. Aisha aliisha.
Alisha kabaki Ashi.
Ashiundu.
Mwenyewe Aisha Kasim Jumwa, mwana wa Jumwa Kasim mwenyewe mimi si manze.
Eh.
Tafute nitafute. Anyway, sasa story yangu nilikuwa nataka kuwapatia ni hii. Sijui kama mshaipenchea kwa hii riba, nataka kwa hii riba. Kama kwa riba ya nikiwa high school ndio nilipigwa. Nipigia hii riba.
Sasa ndio unataka kupiga.
Sasa
Ndio tunauliza
Sasa so unaweza bana.
tunakupigia tena Baada ya umetupigia usiturudie tena.
huyu msee mzua huyu. Huyu nayo ndio mwingine.
Ah, hao ni wale wasee, hao ni wale wasee, riba ya kwanza na ya pili wazifanani.
Yuko kwa history.
So anakuuliza confirm. Kalisha kupigia.
Mbona kuna dem sasa?
Yeah.
Ana si wanasikia repa huko tena
Hii episode yenu hakuna dem.
But
wanasahau watu ulikuwa na ukisikia wanakupigia tena repa. Sija.
Hizo riba zikuangi za ukweli. Kama unaweza sahau riba ulipigia msee. Ah.
Nilikuwa nataka kuconfirm kama audience nimesema ama kama nimesema siwezi rudia riba. Unaelewa.
Sasa kama ulitupigia unafaa kujua.
Lakini yani watu wa behind the scenes bana, mjikaze. Tumeenda hata mademu wenu wapigange set bana, at least kukuwa na unajua gender equality, mambo kama haya. Haya. Story yangu ni nilikuwa form 3. So form 3 hapo hivyo mimi nilikuwa napenda kupiga shughuli za kutafuta doo hivi. Kutafuta doo mazuka vijana pale wanatafuta doo mbaya.
Hiyo form 3 hiyo ndio gani unataka kuishi.
Hiyo ndio ya kufanya nini hiyo ulikuwa unatafuta?
Nilijibuyia simu yangu yenyewe kwa kijana naona.
Tuambie ni do gani? Nyinyi ni wale mnaulizwa ati siri ni gani, ati ni God.
So vitabu.
Bana.
Tuambie uko unafanya shughuli gani hiyo ukifanya
Sasa nipatie mabuku, nipatie mabuku alafu
na
mimi ndo napeleka hivyo black hivyo siku ya kufunga.
wanaiba si ni ukweli, kwani ni aje?
Rudia, rudia. Wanaiba kwa kwa
Ni kweli.
Kama kitabu si ya mzee. Kama sio na so kuna piga alafu ndo
sawa, sawa basi sawa. Mimi ndo kila kibla.
oh.
Oh, so nyinyi ndo wale mnapelekanga books pale zinawekwa chini.
Sasa bas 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 bas. Sasa nimechapa hiyo kazi.
Kumbe mnakuwa mmeiba.
Hiyo kazi sana nitambua nini mimi niko kwa game baya. Watu wanataka tu vitabu alafu anangojea end month tukienda home na kuacha manamba zao na waekea vitu zao, si ndio? Sasa this particular time unajua sikuwa sijuangi kucheza vuta. Kuna time manze tumekaa kwa daro tuko form 3 alafu tunapiga kelele. Bana, sijui nani wale. Unaona kina DOS ndio tokeni nje mwende mkae nje kwa field.
Wache umwake.
Sasa wametoka nje.
Mwache sina kina nani.
Wametoka nje wameenda kwa field.
Wewe mwache madawa.
Wenye wametoka nje, si mnaenda ni story yangu.
Au sasa anafanya kitu.
Ndio nimeingia hivi field, nimeingia hivi field kama kawa. Kwa sababu nachagua haraka haraka ni nini. Nikaisha kama mimi ambaye sijachaguliwa na mzee. Ati basi na nachukua huyo, wewe cheza tu hapo kwa line. Mimi sijawahi kucheza futa, like literally kwa kusikia kucheza futa.
Unajua nini?
Wewe unajua.
Unajua kuchezwa.
Manzi yako hivi ikapita hivi
Wewe unacheza.
Michezo.
ataiva.
Wewe
Na wewe hajaiva ataiva. Sasa unaona
Unakulaga kila kitu mzee.
standard zangu ziko kwa street.
Unafunga kila kitu.
hii
Nini? Bora inaweza ingia.
Sasa tukiwa kwa field, mimi nimekaa hiyo saa nyingine na sideline mpaka game iliisha. Watu wakaweka vitu zao zao hivyo kwa kazi vizuri walifunga na nini. Hiyo game imeisha kwa watu wameingia game sasa game. Sisi tulifukuzwa ndani ya daro, tukapiga kelele kwa daro. Ndio tucheze nje kwa vile. So nimekaa mpaka sasa games imeingia, sasa wamejua dom, watu wameenda shughuli shughuli ABC ABC. Turudi hivi daro, tumetoka sasa hapa, hiyo ni 6. Mwalimu fulani anaanza tu, oya bana, nani chukua kiango pale field, tukienda field ni majira. Sasa ile hapo tunajua wewe nini, hawanyamaza hapo nini nini. Kidogo kidogo anaambia sema hii mapara, sasa unachukua alafu unachapa. Amepata kichwa ya kiti yake ile aliacha kwa field. Anafungua anapata lokali kumbe ni wazi. The next thing akaanza, "My guys, my guys, my guys, my guys."
Imesafishwa.
Hapo tu hapo.
Amesafisha.
Eh.
Sasa inakuwa hapa ndani, nataka pesa ilikuwa hapa ndani.
Ameiro mbaya.
Aya ya ya ya. Sasa ngome imeanzia hapo. Kwa hiyo pesa 20K. Inaonekana 20K ndio. Na tuko form 3. Okay, kusema kweli inaweza kuwa kweli because yeye alikuwa mtoto wa bonge na alikuwa tu sio kwa. So inaweza kuwa ni logic. But sasa mbona wewe ulikuwa kwa? Anyway, so najua ni masaa ya kwetu tunaanza sio 6 nini tunaanza mastori, tunaanza mastori.
Yeah.
So ni didi so tukagundua by the time inafika hadi majioni hivi nini saa 1 unasema wewe Roro, wewe uchezaji. So tulikuwa pale kwa sideline eh.
Ulikuwa unaitwa Roro.
Sasa nilikuwa naitwa nilikuwa naitwa
Maguire hiyo.
Wewe unaitwa Roro lakini
kama mokari. Eh, kama mokari, nilikuwa ni mock.
Maguire. Wewe ni Roro gani?
Wewe kama unanijua kaa Roro kwa
wanakumock na kitu jui.
nyaches manze.
Wewe ni Maguire
Sasa like mockery in the sense of sijui kucheza naita Roro like yes player na sijui kucheza yani.
Sio jamaa. Eh.
So ndio ilikuwa the idea.
Okay.
Sasa ni kinaya. Leo kinaya ndio ya hiyo.
Oh.
ya kio.
Hiyo sasa. Sasa si mazee wameza hiyo Roro, wewe ndio ulikuwa kwa field. Ukiwa nje huku huku kwa ile side ya post. Nikwambia magezi sasa. Lakini toa ndio toa ndio. So hiyo sasa investigation zimeanza.
From the take to
Nakumbuka venye coach na mama pale kwa daro, nakumbuka ile side pale daro kwa sasa venye coach anashughulika na watoto wa Roda.
Yeah.
Pili pia ameshaingia kwa hiyo shit. Kama mko na pili nyingine ni pili wa DH pia na kwa daro yenu vitu kama hizo, kila mtu ameingiza vichwa kwa sababu discuss. Sasa ni bigi. Na before tujue huyo mwizi, hii mambo inaishia kwa daro, nataka kupeleka mbele. Leo amejihata vijana na pale. Jambo la mimi pale, mimi kusema kweli sijai pale. Tulikuwa nayo vitabu zime kwa box yangu. Unaweza sema biblia imefika saa 2 wewe. Ikifika traffic saa 4 ndio.
Vitabu ziko kwa box yako.
Sasa ni mwizi.
Ndio, si ndio naona wewe sikia bro.
In short, mzee ni mwizi.
Kwani Yesu nimesema nimesema
Ah, sawa.
Mzee ni mwizi.
nilikuwa nachukua vitabu za wasee napeleka black market na si ndio?
Yeah. Yeah.
So watu wakishamaliza kuleta kitabu, ambia boss yangu ni hii, yako ni yako ni dictionary safi.
Oh, so uliletewa vitabu. Oh.
Sasa hii hapa, hii nayo nimechapa na hii ni wazi.
Hiyo ndio ni wizi, kuitoa na kuzitoa nje ya
Bana.
So nilikuwa na box mbili.
shule si ni wizi.
Na moja nimeweka vitu kama hizo, vitabu vingine nimeweka juu yake.
Eh.
Ushakuwa form tatu umekuwa buda buda vitu zimechapa chapa box jina naaje. Vitu kaa hizo. Sasa mazee mimi najua uoga yangu mimi nilikuwa na vitabu. And then to top it off kuharibu ni obviously hii kazi nimefanya siku mingi na naona mimi naona benefit ya kitu siku mbili nini tu. Naenda nauzia msee kitabu 800 na mpimia 500 lakini nikaiba mwenyewe, si ile yote ni yangu. So niko obvious
Tamaa.
Sasa
kwa hizo vitabu kuna zenye zangu hii hapa hii yangu nakula, ai kuna kula hii.
Zako hiyo mwizi tu.
ulikuwa mwizi.
Na hizo vitabu za kwa daro.
Sasa hadi wewe hii time ulipewa vitabu.
Kuna watu wenye walikuwa sponsor na kile kitu ya mambo. Huyo hapa kwa hiyo tena madini mpya mpya ma class sasa hii
Hizo zote
Ah.
madini.
umepita nazo.
Hizo ziko tu kwa box zimejaa zinangojea close. Tunaona ni akuwe bombe.
Hadi wewe okay, ulikuwa unajua hizi ni za wizi, si ndio?
Bosi kama ni mimi.
Kwani hizo vitabu
Sasa ulikuwa unajua ni za wizi.
Wewe
Sasa mbona hii siku sawa wasema wamesema wewe ndo umeiba. Mbona sasa unajam?
ndio nilipa vitabu.
Eh, bado wewe ni mwizi.
It's No, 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 no. Usinipinge kwa makosa sio yangu.
Ah, hiyo ni wizi.
Anyway, acha nimalize kuita.
Books haziko, ziko kwa box yako.
Sasa
Bwana, summarize hiyo story. Hiyo story yako ni refu, wewe tuambie main
Bana.
lakini ni muda, si ni muda, si ni muda.
points. Tuambie main.
Tuambie tu kama uliishia nini?
Uliiba ukachapwa.
Mimi nilipelekwa Serengeti Police Station.
You belong mzee.
Sasa si wazee nani si watu washapanga venye ikifika traffic shai Squad fulani ya wasee imeingia na mimi kwa box yangu kwa dog yangu, squad nyingine na kitu kwa tumepatikana watu wawili. Wakasha mazidi tulikuwa wawili tulikuwa tunacheza. Na by the way huyu jamaa tangu time mazee I think hajaibonga but tunaona namba yake kuna vitu na stedo. Sasa si mimi nimepanda. Before prep iishe jamaa zangu zimeniambia panda iko juu kwa hivyo okay, enda kwa form 1, uende kwa form 1 wako mcho.
Jana shapata
Siguru nafungaga 9:30 hivyo ndo ile box ya chini kanisa ingiza misi. Mazee 10:30 kuna kwa kubaya, watu wanakaa. So nikamtafuta huko huko darasani nikasikia wameingia lab saa 1 sasa ngapi usiku. Kwenda huko lab napata demo na anawafunza anachukua lab tumekaa tunawafunza. Nikamwambia depa ni aje na boy fulani mwingine wakapatia hiyo boy nikamwambia nikamwelezea vile inafaa akasema safi. Tukaachana mimi kwa daro. Kumbe masaa maisha tumeisha patiwa spy na ncheki jamaa ameenda wapi? Jamaa imechemka 20K hizi pesa kidogo daro. Lazima mpaka maspy ya cheki. Hiyo culprit anafanya nini nao na anafanya vipi? Mwambia shanicheki ashajua nimeenda huko juu nimemwongea kwa fulani nimerudi nimetulia nimeangalia sasa nimeenda choo. Imefika saa 4 hivi watu wameshuka wajapata shida yes wamerudi sasa kugatagata kwa mlango za zao kimoja kwenye hiyo ndio haijapatikana.
Sasa hiyo time pia uko na wase ukisikia wanapanga kama hiyo sasa uma.
Then
Wewe ulijuaje hiyo?
sasa si nimekuja na jeshi nilikuwa pia nao ni saa kisha ni saa sasa bado wazisawa tushakubali. Lazima ni kisha clear kwenye nilikuwa nadai. Vitabu hazijapatikana. Sasa nilikuwa niambia Mungu na sasa nimepanic. Hii kitu ikigo through hivi vitabu narudisha zote kwa wenyewe na mimi hivyo ndio kwa. Mimi nilikuwa baridi haraka.
So ulikuwa mwizi.
So nilikuwa shapanga hivyo kwa kichwa.
Mwezi mwezi anajipatia.
So nilikuwa napanga hizo vitu.
Nyinyi ndio mlikuwa mnafanya watu wanateseka high school juu
So sasa wamekaa
Hiyo unasikia kama mwezi mwezi siku
kwa mabooks zao.
sasa mafi
kitabu.
Bana.
hujaiba mafi sasa
Kila mtu ameiba. Kianza urezo kila mtu ameiba.
huyu jamaa hata ametoka mtu sasa nini si bana letu aje nishasetiwa nini nini, sio imetulia, watu wameenda kukaa shughuli zingine, bado wanajaribu console ile wanatoka kwa dogo mambo yangu hapo wazee, nimepanic, nimechukua hiyo mchezo jamaa umeweka akanipatia hiyo chale hizo kwa kitabu kadhaa, nimeanza kupanda nimekatia kwa field na ni saa 5 usiku, si saa ngapi sasa, nakatia kwa field, nisikia wewe ndio huyo, si ni huyo ndio huyo wewe
Wewe unarusha gani hizo? Wewe piga wewe bana saa 5,
magumi magumi mani sasa sio kesi tumetoka daro saa 4:30
Umekukamata.
saa 5
No, watu wanafungua na naona kupanga vitabu. Aya, kuna simu yako jengo, simu iko ndio jina yako jengo.
mimi naona hao wazee walifaa kupiga juu wewe saa 5 watu wako preps, wewe una cross field bana.
Sema yuko dea simu jina. Kidogo. Mamochi. Wamekaa pia sasa wewe tukini hapa kiboko wewe basi nipata kuuliza watu wote wanapatikana hiyo mnyaume.
Huyu jamaa saa 5 watu wako preps, yeye ana cross field na vitu zimeibwa. Si wewe ni mwizi bana.
Mtu ni mwezi. Hiyo ni moral lesson.
Bana sasa si mazee mambo sikuwa na watch ile.
Hiyo ni mwezi.
So si mazee ikakuwa noma mazee maskara kanipeleka huko kwa mbele depa kaza. Wewe si umekuwa daro nimekuwa class ukachukua mwanafunzi wangu nini what is happening? Nini nini ikakuwa kesi ni bigi nenda box hii nalala huko sijui staff box kalala staff. Buda ndo mangu ilishika biki kapi. Nilikuwa na kimbiko choma tena hata daro.
Ulipatikana hizo vitabu zote.
Sasa si mkono mazee nilikuwa na unasikia na wewe inua matako basi mwenyewe.
Bi zilianguka. Bi zilianguka. Bi zikaanguka.
Unasikia
Sikia my gay.
So hiyo bi zilianguka.
sasa unasikia nyuma sasa sijui na wewe kuelezea aje.
Gay tuendelee na story. Mbona unataka kuhudumia story za watu?
Haya, sasa so kwa hiyo na ilikuwa tena think ilikuwa tu kwa sababu kufunga nini. So kwa hiyo nini hivyo so kesho yake mkoro akakaa kukaa hivyo mazee kwa hapo staff ni nini nini akasema kijana hii jana nimeshamuona directly iko in the last block, alafu unaanza kusikia.
Wewe tuelezee story za vile darasa yenu iko bana.
Tulia bana, riba ni ya mimi. Tulia bana.
Piga piga ni
Mbona amekaa mbona muuliza depa ni mama ni nini ameshaelezea hapa kwa box ni akaangalia
Piga fast forward.
kama ni huyu kijana wako ni mwizi.
box akasema tu
Si ni hivyo kwani kwa kijana wako nani nyumbani.
akasema tu ile bora box akasema tu ile box kijana ai and then you want me to believe tu kijana kigeni mwizi.
Eleza
Hii box, can you look at the condition of this box? Hii box inakaa tu yani imepita ile
Sasa hiyo hiyo inakuwa sasa shida
Sasa za wezi.
yaje bwana moja
mkono.
Za mapegi zilikuwa zinakaa hivyo.
Shida mkono inakuwa hivyo.
Za
wanakufa na wewe kufia hapo hivyo ikasema
Yesu kijana wako hawezi fanya shit kama hiyo. Kumbe kijana wako ni mwizi.
Sasa wewe jua
Bana.
Alianza wizi akiwa form 1.
hivyo tusikia sikia wewe jua hivyo ni venye riba itoka from 20K kitabu bana. Sasa hii nimefanya omba aweza
Sasa hiyo biz lazima ianguke. Mashareholder support.
chini.
Sema shauri za kukuana.
Mambo ilikuwa imeenda mbaya,
Tuwe rada.
Bana.
Hapo kusnitch.
Iliokoa sasa.
Kusnitch.
Kitu iliokoa sasa tu ni obvious budangu pia kuja pia yeye akaelezewa, akapiga na masangu, akaona ni kama sasa ni side, and then akazusha hiyo nini hiyo chuo nini nini. But kitu iliokoa ni vile ile kazi hiyo depa alichange. Next time alikuwa mpeleka kwa kwa principal gani, so sorry kesha tu hivyo.
Mroleso.
Macho wizi, macho wizi.
Na wizi ni mbaya.
Bana, wizi ni mbaya.
Wizi ni mbaya.
Wizi ni mbaya.
Hiyo siku ya arobaini hiyo.
Hiyo ni time moja kwa maisha yangu sijaikubali hiyo. So na kwa sasa masangu najimwambia manze, manze check it yo.
Lakini
Hii manze madhe nimefremiwa. Hii nimefremiwa. Angalia tu manze hata manze akasema.
So wewe ulikubali.
Na mama
Sasa nikuulize, wewe ulikubali.
So ulimconvince aje? Ulimconvince aje hadi design ati mamna tu.
Kwani sisi
Sasa
Na wewe umepatikana na
akatoa mama
hii kesi yako
ukikiza saa 5 usiku kwa katikati ya kiwanja
saa 5 usiku yenyewe ni yangu.
ba na vitabu ba na vitabu.
akikimbiza na anazua ati hizi vitu zote umeframiwa umeframiwa.
Wewe hiyo kesi ungeambia wasee, mi ni mwizi wa vitabu but 20K sijachukua.
Hadi wakaita msee wa ule humanity, ule wale watu humanities.
Yeah.
Kuna wale jamaa fulani hivi anawaka sisi na ma health za wasee kwa shule. Wale ndio wa guidance and counseling.
Oh, guidance counselor.
Wakaita huyo jamaa. Huyo jamaa aka interview ule mmoja mmoja, ule suspect mwingine ule aka interview hapa, akajita akatuangalia akasema, angalia kitu. Huyo jamaa huyo anakuwa ni mwizi.
Wewe ni wewe sasa.
Ah, huyu ni mwizi. Huyu ni wangu. Sasa tueleze mahali kwenye huko ukiona hii video.
Eh.
Naomba wewe kama
Huo ni tegi mwenzangu.
Eh.
wewe ndio manzee, wewe jua manzee, nilikuwa traumatized the whole year form 4 juu yako.
Hii bana hii hii podcast ya kushout out kwa
Wezi.
wezi.
Wezi bana.
Wewe wewe jamaa tangu tumaliza jengo na kana drip drip kuinze kijana wa LD huyo
Shout out kwa wezi hatutaki hapa bana.
Wasa wanapiga hustle tu mzito.
sija
Sasa ninapiga hustle hivi eh.
so niache wivu.
Kama
Ah, so story yangu ilikuwa hivyo. So nini nimeona kwa wengine iliba ilikuwa nini sana.
Lakini wasi wako na mabiz manze.
Na director huko nyuma na director ilikuwa iko chini. Unaambia tayari
Kuna kitu imeniuma juzi.
Kitu gani hiyo mzito?
Buda, nimeenda kwa shop, nimebuy kitu, ashanipea, nishatuma do.
Eh.
Huyu msee na mshosi ucheka imefika. Ati leta tu simu yako niangalie. Yangu imedelay bro. Unafaa kuwa na simu yako ya biz. Like wewe ndo si wewe ni receiver. Wewe ndo unafaa confirm do imefika. Buda, simu yangu bado like message hajarudi. Imagine huyu msee alijam ati mimi nataka tu meso. Nataka tu meso.
Na sasa si
Na mshow basi fanya aje, wacha ni check statement. Kuna meso inafaa ingie buda. Hii ni biz yako. Wewe ulifungua biz, ulifaa kuwa na tools za biz. Unafaa kuwa na simu ya kazi. Do ikiingia unafaa wewe ndo unani show do imefika. Si ati hii hadi one yangu. Wewe unataka tu ni balance yangu, organize mbogi yako mnipate kwa kona. Bana, kama kuna biz bana.
Pesa ya maana kwa simu.
Sina pesa maana. Kuna waso ibada.
Sema bana, sema bana, sema
Kuna
shilingi mbili, shilingi mbili ndo
bana.
sasa si huyu msee alikuwa na ibadi books za triso.
unataka.
Sasa unaweza kuwa na balance ya triso msee anaidai. Huyu msee alikuwa na ibadi. Sasa lakini manzi, kama kuna biz. Bana, wewe bana kuwa unafaa kuwa na simu yako yenye wewe ndo una check do kama imeingia.
Basi.
Hii mambo unajua hiyo kitu kuna kitu fulani kuna hii nini ilikuwa na trend. Ati makonda
Bado ukilipa pesa bana story wanakukoroga muuzaji hapo bana na wasee wengi.
wenye unalipa na do hata nikushow. Hata nikushow. Hii riba ilikuwa na trend sana. Like msee umelipa gari, uko kwa gari, ukishalipa gari, huyu jamaa huko ndani na kushow ati wewe nionyeshe message yako.
Eh, hiyo
Nataka kuangalia kumbe, alafu baadaye wanaorganize wasee wanaenda wanapigwa ngeta.
Ah,
So buda, unafaa kwenda simu yako, nikilipa do we cheka imefika. Mambo ya kuangalia kujifanya unataka kuona nini yangu bana, alafu baadaye unitege huko mbele.
leta niangalie customer, niangalie.
Hiyo kitu haikunibamba. Kwanza karibu tushikane na huyu mseba ngumi. Huyu msema ati lazima ni message. Buda na do ilishaenda. Sasa kiangalia kwa ikabidi wazee wamekaa mwengi ni kwa show, huyu jamaa angalia statement yake basi. Huyu msee ana receive do. Ati sina simu ya kazi hapa, siku buda.
Sasa bado umejaa hivyo na kubwa ulibai
Buda do ilienda, hadi statement iko, hadi statement iko.
shilingi mbili hivi na
Hadi statement iko, but anasema yeye lazima one message. So ilibidi tu wazee wakamshow buda, ndio hii statement inaonekana like do imekaa. Wewe sasa kama huna simu ya kazi hapa, sasa na mimi ikabidi nimeenda. Lakini so bana, kuwa na simu yako ya kureceive do yako. Na hiyo kitu inanibuingi. Wewe unataka kuone balance ya msee kwa nini? Kuwa na simu yako ya biz bana.
Balance tu kama ya
Sasa hapo bana.
Balance yako bana, unajua kuna wasaidia unaweza waona tu ukajua tu mchana.
Bana.
Balance yangu, balance yangu na balance yako zote ni balance.
Manze, manze.
Zote ni balance.
Wacha tu watu waone.
Wewe ukilipa ishara message.
Ah. Wewe kuwa na simu yako bana.
Simu imezima mzee.
Lazima biz lazima hiyo ni vitu angekata, kuna extra kani simu ya button na kuna extra battery. Hiyo ni biz. Hizo ni vitu anahitaji kwa hiyo biz. Sasa wewe umeanza biz hujajipanga, huna hata simu ya kureceive do.
So wasa wako na biz hapo nje.
Bana, mko na masimu za kucheck meso za M-Pesa bana. Hii mambo ya kuangalia balance zetu
Messages kwa simu za client.
Bana, ndio uende umnyonge huko mbele. Mwache hiyo. Mzee.
Unaweza direct maidha watu wengine wanakuwa wamempia.
So by the way, last week tuliongelea hii weekend kulikuwa na finals. Sijui
Kabras ama
Kabras, Menengai, Mmust na Daystar. Mlifuatilia hiyo shit?
Oh, hadi Mmust pia kulikuwa na final.
Zote zilichezwa.
Hiyo zilichezwa hapa.
Oh. Si tuli watch hapo hivyo jana. Si ilikuwa jana?
Yeah.
Tuli watch
Pata 200 kesho ground ni
Ah, sasa bora tunyeshewe bana. Si watu tuko na yetu bana. Tuko na pesa tunatafuta.
Bana.
Kulikuwa na form hiyo jana.
Mingi sana.
Ilikuwa na madeals mob sana.
Form za nini?
Za deals.
Form zilikuwa za do. Si kani deal lazima tu ikuwe ya do.
Unajua tulikuwa na form nyingine ya lunch, nyingine tulikuwa tumepanga, alafu yeye alikuwa anakuja tofauti. Mimi
But zote bado zilikuwa za do.
Bado zote.
Hiyo ndo main point.
Nyinyi kwani high school mlikuwa mnafanya?
Hiyo ndo main point. Zote zilikuwa za do. Mimi wacheza futa, nilikuwa drama. Nilikuwa cheza futa, nilikuwa bright student, nilikuwa kwa drama.
Sure.
Buda, mimi naweza kuonyesha nini zangu bana, certificate zangu.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa everywhere.
Nilikuwa kila mahali, hadi kwa leadership.
Leadership bila mtu alikuwa kwa leadership.
Yeah.
Mzee.
Sasa
Yo yo yo, like bana, like.
Mi naweza sema kitu kwa hiyo nini, hiyo Kabras Queen, hiyo Kenya Cup, si ndio? Ilikuwa Kenya Cup. Sasa hii ni mara ya ngapi?
Four in a row.
Four in a row. Wewe huoni hao wasee wameshinda hiyo ligi?
Hawa si ni unbeaten usikii.
Bana? Sasa wanafaa wapelekwe level. Mimi naona hao wasee wameshinda hiyo nini?
Acha tu nieleze.
Hao wasee wapelekwe sasa
Like uli watch ilikuwa ground.
Waanze kunini? Waanze kuendea macup zingine.
Ilikuwa busy, but venye wajua kuwa nafuatilia scores 27 26.
Bro, wale watu walikuwa 24, walikuwa 24.
But Ilikuwa 24 20.
Wakiwa 17.
Yeah.
Walipanda mpaka kwa Wakaongeza.
Wale wasee wakapanda.
Like ilikuwa ni kama Menengai walikuwa mwashida.
Actually wale wasee wangepigwa.
Lakini Kabras haiwezi chapwa.
Ati Jana ilikuwa inachapwa.
As long as tuko forest. So sikia, as long as tuko forest. Hiyo story za kuchapwa
Sasa tukiingia kwa forest hiyo inapotea.
Lakini Kabras imeshinda hiyo cup sasa hivi.
Shikilia
Sasa hii inafaa iwekwe waanze kunini cup zingine big big. Wameshinda hapo.
Eh, wewe wakae South Africa na All Blacks.
Mimi na feel pale kama kuna wajua Kabras walikuwa wakipatana na KCB each and every finals. This time naona Menengai wamefika finals. So mimi na feel hiyo KRU inafaa ifanyaje, ifanye capitation kwa ma teams, but at least kukuwe na competition. Unajua mse mwenye anachezea club na mse mwenye anachezea university, unajua obvious capitation zitakuwa tofauti tofauti. Club wana give it all, but university
Wana focus on research kulipia fee.
Wanaikatakata.
Wanafanya everything.
So mimi na feel bana KRU inafaa ifanye capitation kwa ma teams, but at least kila team ikiwa na maybe tuseme kulingana na Rams wanajua vile wanaweza fanya shit. So kila team ikiwa at least na pesa fulani bana, ma players najua wataleta competition as long as kuna motivation. Juu obvious huwezi linganisha timu kama Kabras na maybe timu yenye ipo capitation fit. Kabras wanafaa tuseme each and everything yenye professional player anafaa apate. So mimi na feel KRU bana, hizi teams zenye kama nataka maybe Kenya Cup ikuwe na competition bana, fanyeni capitation kwa ma teams.
Lakini Kabras big up bana. Big up manze, team wase wote wa Kabras, team full team, mafans nini, big up.
Kapi Captain Nyambua hapo.
Hiyo level mmeshinda bana, mpelekwe sa level ingine ya juu. Ukiona tu mzee amewin four times, huyu mzee ana competitors bana.
Unbeaten mzee, Unbeaten.
Bana. Huyu mzee aende level ingine.
Alafu pia bana tusisahau our brothers hapa anaitwa Most Makaka.
Ah, Makaka big up.
Jana naye ilikuwa bad day in office.
Walipigwa.
Yeah, walilose. Sasa walipigwa lose.
So kuchukua kikombe.
Walikuwa namba 2. First runners up. So makaka haina shida. We live to fight another day, si ndio?
Yeah, big up manze.
Hapo Kenya Cup hapo lazima tupandishe, na this time bana makaka moves bana, this time hakuna kushuka, tukipanda tuna maintain tu level yetu huko juu. Si mimi najua where we belong, na belong huko top top hapo Kisiagi, hapo Kisiagi bana, mavijana tuingie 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 zido. So team most big up sana, naona mlipanda, so it's another challenge. Unajua kila step inakuwa na challenge yake, so it's another challenge, na hii challenge ni a bit ngumu kushinda the previous one, so tujikaze ama tujikaze, wanasemaga tujikaze aje kisabuni. Tujikaza.
Unaweza jikaza kisabuni waoshwe.
Mmeisha mambo na wakati ya mambo hapa. Kuna mambo
Wewe piga rema siweza kuishia.
Usilete hizo ma story long bana.
Kweli.
Eh.
Si tu shout out basi.
Tushajua wewe ni mwizi.
Tuko dakika ngapi? Shout out kama. So leo manzee is another episode, so tutaka shout out tofauti. Mimi kana shout out. Acha ni unajua manzee na streets nilikuwa nimesahau kulipa shout out. Sasa haraka haraka.
Unajua buda Unaonyeshaga traits fulani za kiuzae tu wewe umezeeka.
Manze.
Yaani wase wenye unafaa tu unafikiria nafaa ni shout out watu fulani, bado unataka kufikia kwa tenje hiyo.
Yeah. Wewe uanze kuapply hizo do za wazee.
Na shout out mahasu za sema manzee.
Ili
Kuna mtu anaitwa Director Alan. Director Alan manzee, huyu jamaa ni mbaya by the way guys.
kama kulipa na kulipa na utaki kunini.
Huyu mzee ana own HME Production. Unajua, tulia, tulia. Director Alan manzee ni mbaya, kazi yake ni safi na ni mbaya, na nikamwambia ni mbaya mtrust.
Ana direct nini?
Hata amefanyia Abel Mutua kazi. Amefanyia Abel Mutua.
Mkurugenzi.
Unaona hiyo movie yao ya mwisho yenye bado wana sijui how much kuwatch saa hii.
Mkuru.
50 leo ile Makosa Ni Yangu.
Oh.
Ukiangalia script ile ikiisha hapo nini utaona jina yake Director Alan anafanya. Na pia ako na vitu zake. Hata kuna video yangu ingine kwa Instagram yangu yenye niko kwa court back here kwa uongo PCD hapo, yeye alikuwa amerecord. Alinifanyia kazi. But sasa alirelocate to Nai, so shout out to Director Alan kwa HME hapo creator. Shout out to Mike manzee, ule wanatengeneza mafomu hapo hivyo, jamaa wetu kwa mbaya.
Bana
Alafu mwenye anatengeneza manywele bana, Petros baba yao. Shout out kwake. Ako huko hivyo anaitwa Master Work. Iko pale NCBA Bank, hiyo building huko downtown huko town. NCBA Bank building Master Work.
bana we shout out bana.
Utampata hapo na tunaweza sema loctician hapo nini, retouch nini, kwanza credit ABCD hapo pale. Yeah, oh na pia ningependa manzee kushout out mitaa manzee. Na zetu bana, shout out TZ, Tizon, shout out Calif,
Ah, huwa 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 huwa.
Wola.
wa California, shout out wa Switch, shout out wa Lupe, shout out wa wewe utajua na mimi niko tu na Lupe,
Msawa Jaswakia. Waswakia.
Za Busia.
Calif na TZ.
Nuzi sawa watu wako sio za mahali. Watu wako sio za mahali
Eh.
Watu wa Zamalaki pia hapo hivyo, pia
ashi.
Eh.
pale inaitwaje ile base yangu pale Majengo pale Viga, Biga napenda. Yeah. Shout out watu wako haraka haraka kumalizia malizia manze na oh, acha nimalizie kitu cha mwisho.
Eh.
Naomba tu guys manze, like manze, like hii video, naomba tufike 100 likes manze kwenye episode. Nashukuru. Na mbona nashukuru? We, nashukuru kwani
So mi nataka ni shout out kina Kioko David Wekesa, Olympia, a very good friend of ours. So shout out hapo na mlirudi na we are hoping hapo sevens hapo mfanye kitu bana, relegation ni mbaya wazito. So watu wa Msaba bana, shujaa, fanyeni kitu. Najua mnafanya kitu lakini fanyeni kitu zaidi ya.
zaidi.
So hiyo Los Angeles hiyo. So tuko nayo maguys tuko nayo. So kina Yoko, shout out. Then Sifuna hapo, big man Sifuna. Huyu ni player wa Kabras. Najua
Jana aliumia, jana tuliona kutoka damu kwa meno, hakumaliza hiyo game.
yeah, hakumaliza. Nasikia pia nasikia but
Si ndio kuko jamaa tukiwatch hapo hivyo manze huyo tayari kutoka damu mpaka analia lia ametanzee.
Yeah, zilikuwa. Eh.
Hey, jana ilikuwa bloody ya bloody. Jana ilikuwa bloody affair. But bado sawa bado.
alafu shout out my team hapo. Unajua mimi ni player wazito. Msinione mimi ni player.
Si ndio umecheza cheza mademu hawa sasa kitu na endelea.
So
Wewe ni player wa nini?
sasa kwa nini player mwanzi huyu? Acha ujinga. Acha ujinga.
Wewe ni player wa
So Team hapo, team yangu, timu yangu, acha ujinga.
Piga na huyu mzee. Waenda sema jina yangu ama jina.
Mna tulisema no room for this.
Bado inawaka.
No room for this is
No room for this.
Mzee anachukua mademu wawili anaweka kwa nyumba bana overnight.
Acha ujinga.
Hey bro.
Sasa maybe walikuwa wanapiga madeals.
Chairman.
Maybe ilikuwa mabiz bana.
Ah, acha ujinga.
Maybe ilikuwa biz deals
Sasa
Bana, lakini
zote.
inainua mtoto sehemu za ndani.
za kufanya siku ni mingi, so sidhani kitu kama wasome ingia kwa nyumba na dem ati wewe unafikiria tu hiyo
Lazi.
Lakini kutoka 6 am mpaka saa 5.
akili yako.
Na huyu msee huwezi mconvince aache kufikiria hivyo.
Umeenda huko mmekosana na mtu wako, mmemaliza, mmekasirikia kitu, baadaye mnafika saa 2 mnaanza
Mm.
So my team hapo,
kuoga, mnaanza tu kuoga. Sasa saa 5.
je, mbona jam
Mbona hajanipea mimi?
Sio hiyo kitu ilimuuma.
ujinga
Hadi yaani aliagiwa kavaa.
Sina.
bana?
Kama umeanza kiatu.
Ni first year, first year.
Mazito viatu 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 viatu. My team hapo Maweni Hornet Basketball Club bana, shout out, nawapenda tu sana please.
Support manze.
Yeah, alafu team MBA, Mombasa Basketball Association hapo.
Kwa chini kaka ya shonde manze.
Ah, ni aje una sport ni una hobby, kazi yako tu ni kufanya vitu zingine.
Yeah. Wewe. Big up, big up kila fan yote wa Tricky Elvo mwenye sahii ana support tena freestyle, big up sana. Majamaa, manze tunataka tu support yenu. Hii video nataka like star majamaa, like star tu leo. Yeah.
Acha tuanzie hapo like sawa.
Bana, tunataka tu like star nini?
Acha tuanzie tu
Buda.
Like mia.
We,
hapo like sawa. Acha tuanzie hapo.
Next time.
Bana,
Buda. Tunataka support yetu.
usi underestimate nini mafans wetu.
Alafu Kabras big up.
Sawa.
Watu wa shata wataka kunilipa leo manze.
Kuna mafans mzito kwa ground.
Bana, mafans wako wengi.
Alafu shout out kwa mademu wote warembo.
Kweli.
Kwa mademu wote warembo bana.
Shout out kwa mademu wote.
If you are body and you
Tunawapenda wazee.
Shout out kwa mademu wote.
know yourself and you are body, walk yourself.
Unajua reason nimesema wote? Unajua utapata mwenye huwa anaona ni mrembo. Wewe unaona ni eh.
Anajigasi. Haya, alafu tukimaliza pia tunafaa
Eh.
inasonga ama iko mbele.
Eh.
What you say?
Maidea inafika. Nataka nipeane.
Leo wiki itakuwa na itapitia mavitabu zako yenye books.
Ziko mbaya.
Oh, by the way, sasa hizi nasoma guys. Hebu mnipatie kitabu yangu tuone.
Wacha mchezo.
Inaitwa Wallahi nasoma, nimeanza kusoma.
Basi kama umeanza kusoma unajua hizo vitu umesoma soma bana.
So sawa sawa.
Wewe unasoma kitabu hata hujui title, mtu anasoma nini wewe?
My wife say my wife inaitwa Rooms of Pillar. Rooms of Pillars of Rome, I mean.
Mtu anasoma
Sasa nachanganya.
Huyu mzee.
wewe unasoma nini hiyo?
Nataka mazee niseme aje
Bana, Masakio hapa na iliuma nje.
inaitwa kizungu ina muongo kizungu.
Bana, hapa nayo inamunga mlikuwa nje.
For the men, for the no, wacha nianze na for the women.
Eh. Mm.
For the women, a man, acha kwanza nisome kitu ya mazee hiyo
Inapenda
Wewe kuna tu kitu umesoma ukashika.
sawa basi. Sawa, for the women.
anaanza kuingia exam na nini makoti bigi bigi.
Bana.
Sana content. Wewe msee ameingia, msee hata hujai kuona hata na triple XL na mbona
Word of the week.
Maze.
amekuja, msee fulani pienga amekuja na nini fulani kubwa.
Ako hivi. Eh.
Buda rada exam.
Word of the week, eh? To all the ladies out there, a man isn't defined by who he is, he is defined by what he aspires to be or what is.
Fika kidogo bana.
And to all the men, if you can't change the that, change the.
Buda buda buda.
Buda, ubuda, hiyo ni ubuda. Kumbe unaweza kuwa na point.
Msee anafikiria wakati nini imeisha. Sasa hivi akili imerudi.
Bana.
Yeah, hizi
Napenda sana manze na
Freestyle podcast to the world, watu mnaona hapo grao. So.
mpira si nini imekata. Umekata, wewe kata bana. Unataka ukatiwe ama utakata.
Wewe mzee zimeshika.